Lakini ni uniko ela wi nthini wa Christ kukwa ni uniko.
Matamshi ya aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni kuhusu ushindi wa Azimio la Umoja yanazidi kupakwa tope.
Nene ela ndi nthini wa Christ.
Viongozi walioandamana katika hafla moja ya mazishi kaunti ya Machakos wamekashifu madai ya mrengo wa Azimio kuwa kulikuwa na wizi wa kura.
Wanasema kwamba kumekuwa na whistle blower. At whistle blower ameenda kwa hawa polepole akawaambia kura yenu mlipita lakini ikaibiwa. Nikashangaa, whistle blower kwa katiba ya Kenya hiyo ni chapter gani ama ni section gani? Ikiwa ndugu yetu William Ruto ameshaongoza ama ameshapita kama rais, maneno ya whistle blowing haiwezi kutusaidia sisi. Hawa ndugu zetu watu waachilie, Kenya iendelee mbele. Ama namna gani, ndugu zetu wa Machakos? Tuko pamoja, Kenya iende mbele. Sisi ama mimi na ndugu yetu Munyaka tulikubali matokeo ya kura yenye ilikuweko, sio namna hiyo? Mshasikia Munyaka akisema ati kura yake imeibiwa. Munyaka alikubali, mimi Washiali nilikubali, na Wakenya wote wakakubali.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko amesisitiza kuwa walio na dhana hiyo wanawapotosha Wakenya na kusema serikali iliyoko mamlakani ni halali na inaendelea kumhudumia mwananchi.
Kwa hivyo tuko na rais ambaye habagui whether tulimpa kura ama hatukumpatia kura. Na tumemwona juzi kule Homa Bay, kule Kisumu, mahali ya kuchaguliwa akifanya maendeleo. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa sasa sisi tuunge mkono serikali, tusimame nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Kenya walipiga kura August. Chebukati akatangaza mshindi ni Rais William Samoei Ruto. Supreme Court ikatangaza Rais William Samoei Ruto. Rais William Samoei Ruto akaapishwa. Chairman wa Azimio Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa pale akapatia rais mamlaka ya uongozi. Sisi tunataka kukuona rais akija Ukambani, uko nyuma yake, tufanyie watu wetu maendeleo, watu wapate kazi.
Viongozi hao wameutaka upinzani kujukumika katika swala la kuhakikisha kuwa serikali iliyoko inawajibika.